Anaonekana kijana mmoja anaitwa Paul, amelala chumbani kwake, paja liko wazi. Mara kwa nje anaonekana binti mmoja anaitwa Henry ambaye ni shemeji yake. Shemeji yake anaonekana anafika mpaka mlangoni kwake. Anafungua mlango na kuingia ndani. Anaingia, anasogea mpaka alipolala mshikaji. Anaenda kukaa pembeni yake. Anavokaa hapa, binti anaonekana ana upwilu sana. Anaanza kumpapasa papasa shemeji yake. Anamfunua tumbo na kumwangalia jicho fulani la kimaaba sana. Jamaa muda huo anashtuka, anamwangalia, oh, shemeji, shemeji. Binti anamwangalia, aongee chochote. Anamsogelea, anataka kumkisi. Jamaa anamkwepa. Anamkwepa. Binti bado anaendelea kumsogelea. Binti ana upwilu sana. Anamsogelea kwa jicho la kimaaba, anamkumbatia, anataka kumkisi. Jamaa anamsukuma, "Wewe shemeji, shemeji, hebu amka. Acha mambo yako. Acha, wewe shemeji unafanya nini? Wewe." Akiwa bado anaendelea kuongea, mara ghafla mume wa huyu demu anakuja, yani kaka yake na mshikaji. Anakuja hapa na wengia, anaonyesha ishara ya kumwambia jamaa afunge mdomo. Ame shh, funga mdomo. Kisha anakuja anamchukua mke wake. Anamshtua mke wake, anajifanya kama haelewi chochote. Anamtoa nje. Wanatoka nje, anamtoa kabisa nje mpaka anampeleka chumbani kwake kabisa. Basi kuna kucha, jamaa yuko jikoni anatoa kitu. Mara shemeji yake anakuja, anamuita Shem. Jamaa anashtuka kumwangalia, oh, shemeji. Anamchapa na bonge moja la tabasamu. Jamaa analopoka lopoka, shemeji, shemeji. Binti anamsogelea, anamwambia, shemeji, mbona unaonekana kama unanionea aibu? Au kuna kitu chochote ambacho kimetokea? Jamaa anasema, ya, ndio, nakuonea aibu kwa sababu ya kile ambacho kimetokea jana. Binti anajikuta anashangaa. Jana kwani kimetokea nini? Mara ghafla anaingia mume wa huyu binti, anamwambia, oh, mke wangu, mke wangu. Anakuja kukatisha maongezi, anamchapa bonge la kisi, kisha anamsogelea mshikaji, anamwambia, wewe hebu sikia, usimwambie kitu chochote mke wangu kuhusu kilichotokea jana. Jamaa anasema sawa, lakini haelewi chochote kile. Basi baada ya mshikaji kuondoka, binti anamsogelea mshikaji na kumuuliza, kwani jana kilitokea nini? Mi mbona sielewi? Mshikaji anakataa, hamna chochote, hamna chochote, lakini yeye mwenyewe amepigwa na bumbuazi. Baada ya muda kidogo kupita, binti anaonekana akimchungulia mshikaji anafanya mazoezi. Jamaa anapiga tizi la kufa mtu. Binti anamchungulia na anavutiwa vutiwa, anaonekana analeta tamaa. Baada ya hapo jamaa anakuja anajiandaa, anavua nguo, anataka akaoge. Mara binti anafungua mlango wa chumbani kwa mshikaji. Mshikaji anashtuka, oh, shemeji, mbona unaingia huku? Kwani kuna shida gani? Binti anajitetea kwamba amekuja kuoga. Anasema bafu ya chumbani kwake imeharibika. Huku anamchekacheka mshikaji. Anamcheka kinoma yani. Anamcheka, oh, vipi, huku akiangalia kifua cha mshikaji anaanza kumtamani. Basi mshikaji bila iana yoyote anamwambia basi sawa, bafu hiyo hapo, unaweza tu ukaingia ukaenda kuoga. Basi bidada anajipitisha hapo akaoge, anachungulia kifua cha mshikaji. Anasema, oh jamani, huyu kaka jamani, kifua chake kama cha 20. Basi anaonekana kupendwa sana na hichi kifua. Hichi kifua anasema wako nacho watu wawili tu, huyu mshikaji na 20. Basi anaingia zake kwenda kuoga. Jamaa anakaa hapa anajiuliza, huyu shemeji mbona analetea mitego ya ajabu ajabu hivi? Kwani shemeji anakuwa na mitego hivi? Anajiuliza sana lakini hapati majibu. Baada ya kujiuliza kwa muda mrefu, basi anaamua aondoke zake, anasema potelea yote. Anaenda anajitupa kitandani. Akiwa amelala, baadaye shemeji yake anamaliza kuoga. Basi shemeji yake anatoka chumba huko alikokuwa anaoga, anaenda mpaka jamaa alipojilaza. Anachungulia, anatabasamu. Oh, wow. Baada ya kumwona mshikaji amelala pale, kifua kile kama cha 20 kimelala hapo, anasema jamani, huyu kaka kifua chake kama cha 20. Anaanza kumpapasa papasa, analeta mbwembwe. Analeta mbwembwe, anampapasa papasa, sijui anamnusa, sijui anamfanyeje. Anamsogelea hapa, anataka kumkisi. Anataka kumkisi, baadaye anamuita shemeji. Shemeji. Shem jamani. Jamaa anashtuka, anamuona bidada yuko mbele yake. Anamchapa bonge moja na tabasamu. Jamaa anapagawa. Kisha anainuka. Oya, bidada ana mitego hatari yani. Anamchapa na tabasamu lingine. Jamaa yuko pale vile anasema, huyu shemeji, mbona shemeji mitego yako unanipagawisha shemeji. Jamaa anainuka, anamwambia basi mimi nikuja kukuita ukaoge. Baada ya jamaa kwenda kuoga, bidada anaingia tena bafuni. Anajifanya kama amesahau kitu. Mshikaji kumbuka huko jamaa yuko anaoga. Ah, anashtuka, oh, sijui ameona nini. Jamaa anapandisha suruali yake chapu chapu. Bidada anasema samahani, mimi nilikuja hapa kuna shampoo yangu hapa nimesahau. Jamaa anaona shampoo, anamrudishia shampoo yake. Anampa shampoo yake. Baadaye anamwambia, lakini sio mbaya, hebu chukua tu hiyo shampoo kwa sababu mimi nikipaka shampoo napendeza na kuwa na ngozi laini sana. Kwa hiyo wewe chukua tu na wewe uwe mlaini kama mimi. Jamaa anafurahi, basi sawa, anaweka shampoo pembeni. Baada ya kuweka shampoo, bidada anaendelea kujitapatapa, anasema Au kwanza huoni vile ambavyo mimi nimekuwa mlaini? Au hujapendezwa na ulaini wangu? Muda huo mdada anaendelea kujitapatapa, jamaa anajingatangata tu huko. Muda huo bidada anaendelea kujishaua, mara ghafla mume wake anaonekana akija eneo hilo. Anakuja na kumuita Andri, Andri. Bidada anashtuka. Basi inabidi achomoke hapo chapu ili mumeo asimkute akaumbuka. Anatoka nje fasta fasta. Anatoka nje, mumeo anamuuliza, wewe mbona unatoka huko bafuni kwa Po? Vipi? Bidada anabidi kujitetea, mimi nilienda huko kwenda kuoga, bafu yetu kule imeharibika. Mshikaji anamwambia, mbona bafu mimi nimeshaitengeneza muda na jana nilikwambia. Sasa vipi? Samani, mimi nilikuwa sijui. Bidada alikuwa anajitetea kama hivyo. Basi siku inayofuata mshikaji akabidi amuite Po aongee naye. Anamwambia, bwana, nilichokuitia hapa nataka tuongee. Nataka tuongee kuhusiana na swala moja. Jamaa kusikia hivyo anaanza kujitetea. Kaka, unajua mimi sijafanya naye chochote kule. Shemeji alikuja kuoga tu. Jamaa anamwambia, hata mimi siongelee hilo swala kwani la kuoga. Nataka niongelee kilichotokea jana usiku. Anamwambia, jana usiku mimi sijamfanya chochote. Shemeji alikuja mwenyewe. Anasema ndio najua alikuja mwenyewe. Nachotaka tuongelee hapa ni kwamba nataka nikujuze kwamba yule shemeji yako ana tatizo, ni kwamba ana tatizo la kutembea mwenyewe usiku usiku, yaani anaota akiwa anatembea. Aha, anamwambia basi sawa. Kumbe bidada alimdanganya mume wake kwamba ana tatizo la yeye kuota akiwa anatembea. Ndio maana hata siku ile mume wake alikuja kumchomoa pale chumbani kwa mshikaji. Kumbe bidada alikuwa anataka afanye hivi ili awe free kufanya mambo yake. Muda mchache baadaye mshikaji anamleta dada wa kazi hapa, anamtambulisha mke wake kwamba hapa nimekuletea dada wa kazi. Anamwambia mke wake nimekuletea dada wa kazi huyo hapa, lakini mama mtu anakataa kabisa. Sema sitaki dada wa kazi. Kwani mimi nimekwambia nataka mfanyakazi? Sitaki mfanyakazi yoyote hapa. Mwanaume anamwambia kama hutaki mfanyakazi, utake usitake, mimi ndo nimemleta hapa na ataishi hapa. Bidada anaondoka kwa hasira, anaondoka kwa hasira kinoma yani. Baadaye kidogo mshikaji anaonekana chumbani kwake anajiandaa akivaa. Binti anachungulia hapo, anafungua mlango. Anachungulia, anamsukuma ukutani, anaanza kumpapasa papasa, anamgonga kisi. Mshikaji anajishtukia, anamsukuma kwa pembeni, anamwambia wewe Andri, hebu amka Andri, amka. Amka, amka, najua unaota. Amka, amka. Baada ya muda bidada anafanya kama ameshtuka. Anasema kwani nini kinaendelea? Yaani bidada alikuwa anajifanya anaota kweli. Nini kinaendelea mbona sijui? Jamaa anamuelekeza hapa kwamba ulikuwa unaota. Basi bidada inabidi ajitetea hapa. Anasema basi samani, huwa anaota mara kwa mara. Naomba nisamehe shemeji yangu. Jamaa akabidi amwambia basi kuwa makini kwa sababu mimi ni binadamu pia. Hisia ninazo pia. Siku nyingine ukijichanganya naweza nikakubaruza. Muda huo binti anachungulia hapa, dada wa kazi. Anaona kila kitu. Anambia siku nyingine ukijichanganya na kubaruza. Basi bidada anafurahia kumbe, anaondoka. Anaonekana anafanya kusudi kabisa kwa hilo swala. Yaani kwa mitego hii, sijui kama huyu jamaa yetu anachomoka yani. Basi muda mchache baadaye jamaa akiwa anafanya kazi yake kwenye kompyuta, bidada amefungashia kinoma, anaingia. Anaingia anaanza kumpapasa. Anamuita Po, jamaa anashtuka. Shemeji, ndo nini sasa unafanya? Bidada anamwambia, shemeji nilikuwa nakuota na leo. Anamwambia, hivi kumbe hauoti wewe? Anasema ndio, sioti ila najikuta muda wote sasa hivi nakuota wewe. Jamaa anasema hebu shemeji jishikilie bana. Mimi na hisia ujue shemeji. Alafu mimi ni kaka wa mumeo. Ambia kama acha ushamba, wewe ni msukuma wapi? Anaanza kumsogelea, ampiga kisi, jamaa analizika. Anakubali, anaanza kunyonyana mate hapa. Muda huo mfanyakazi anapandisha hapa, anawaona. Anaita madam. Basi baada ya kufumaniwa, bidada imebidi amfukuzie huyu mfanyakazi, usije akamharibia kwa mumewe. Akawa anakimbia chapu. Anafika anamshika mkono, anamwambia wewe, sitaki kusikia hiyo habari umemwambia mume wangu. Nikisikia utaona nitachokufanya. Muda huo jamaa yuko juu anachungulia tu kwa chini. Muda huo mumewe anakuja. Mumewe anapokuja tu hapa anaanza kuuliza, kuna nini? Kuna nini hapa? Basi wote watatu wanaanza kushangaana. Bidada anajiongeza chapuchapu, anaanza kusema, wewe ni nani? Yaani anajitia kama amemsahau. Anasema mke wangu, huyu ni mfanyakazi wetu. Anasema mfanyakazi au ni mwizi? Anasema oh, hapana, sio mwizi. Basi mshikaji inabidi amchukue bidada ili ampeleke chumbani. Basi anamkokota hapo, anampeleka chumbani kwake. Baada ya kumuingiza chumbani, jamaa anatoka baada ya muda fulani. Anachomoka, anaanza kumfuata yule mfanyakazi. Kuna vitu anataka muulize kwa sababu kuna sauti alikuwa anazisikia. Baada ya kufika hapa anaanza kumuuliza, wewe hivi kuna shida gani? Mbona mlikuwa mnaongea ongea? Nini kimetokea?
Bidada anasema amna chochote. Mara ghafla ndugu yake anafika chapu, anamwambia ndugu yangu we, kwani kuna nini kimetokea hapa? Mshikaji anasema hata mimi sijui, namuuliza huyu naye anijibu. Hata hivyo jamaa baadaye anakuja anamwambia ndugu yake, ase ndugu yangu mimi hapa nataka niondoke nikakae kwangu sasa hivi. Unajua kukaa hapa napo sio poa. Nataka niwe nitakuwa kama kina Mwijaku napo sio poa. Basi mimi nataka nikajitegemee maisha yangu, nisio chawa chawa tu kama kina Mwijaku. Basi kakake baadaye anakubali, na basi sawa, haina shida, japo umeondoka mapema sana. Basi kumbe jamaa wewe anataka akimbia hapa, naona msala ushakuwa msala, hivyo anataka akimbia mapema kabisa yani. Siku inayofuata asubuhi kabisa, jamaa anamfuata ndugu yake, anakuja kumwaga. Anafika hapo kwa ndugu yake anamwambia, asie ndugu yangu we, ile siku ambayo nilikwambia jana, nilikwambia kwamba leo nataka niondoke. Kwa hiyo leo mimi nafikiria niondoke zangu. Naambia basi sawa, kama unaondoka ndugu yangu, unakumbuka tuliishi tu vizuri hapa, nitakukumbuka sana, lakini ndio hivyo imenibidi kuondoka. Ndugu yake anamwambia basi sawa, haina shida, lakini shemeji yako yuko huko ndani anaumwa. Lakini pia yule dada wa kazi pia ameondoka kwa sababu anasema kuna sehemu amepata kazi nyingine na hela kubwa na anataka akamtibia mamake, hivyo ameamua kuondoka. Jamaa anakubali, anamwambia basi poa, anapiga pigana hapo nini, wanaagana kama ndugu kwa sababu washaishi vizuri sana. Basi baada ya muda jamaa anaonekana akiwa chumbani kwake, anapakia zake nguo. Bidada anaonekana yupo mlangoni pale, anapakia nguo kujiandaa na safari. Anatupa macho mbele, anaona bidada yuko mlangoni, anamlembulia, anamkodolea, anatembea kwa madaha, anamsogelea alipo. Kisha anamfuata jamaa, anamwambia mbona nasikia ulikuwa unaumwa, mbona nakuona hapa pia? Bidada anasema mimi tayari nishapona, nimepona sasa hivi, lakini kuna kitu nataka nikwambia hapa, nahisi utakuwa unataka utajiri, unataka pesa pia. Anasema of course pesa naipenda. Vipi? Anasema sasa mimi nataka nikupe dili, sababu najua pia pesa unaipenda na uwezi ukaiacha ile dili. Jamaa ambia okay, niambie, unaweza ukaniambia tu hilo dili. Anasema kabla sijakwambia hilo dili, ngoja nifunge mlango hapa alafu nipime uaminifu wako. Bidada anaenda kufunga mlango, nafunga zake mlango vizuri kabisa. Yaani bidada na mitego, sijui kama leo jamaa anaenda kuchomoka yani. Basi anamgeuzia jicho, kilichotokea mimi sijui. Huku mtaa wa Voca Simulizi anaonekana yule bidada aliyekuwa mfanyakazi. Jamani, nauza vitumbua, kacholi, bagia, nauza pia hata vimbama. Yule bosi anamuona, anasogeleana na bosi wake, anatupa macho mbele, anamuona bosi wake. Hivyo anasogeleana, wanasalimiana. Baadaye bidada anamwambia bosi wake kwamba kuwa makini na yule mke wako na kaka yako yule, wanapanga kukua wale, sio watu wazuri kwako. Jamaa anapatwa na bumbuazi. Huyu kwa nini ananiambia maneno haya? Basi anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani anakuta washikaji wako mezani hapo. Yaani yule mshikaji na mke wake wako mezani hapo. Sema, "Oh, karibu mume wangu." Wanasalimiana na nini. Baadaye bidada anajiongeza anasema, "Mume wangu kaa." Jamaa baada ya kukaa, bidada anamwambia, "Basi sawa, najua umechoka sana. Ngoja nikakuandalia maji ya kunywa." Huyu bidada kumbe amepanga kumuua mume wake mali agawane na mshikaji. Anaenda anatia sumu kwenye maji, anamletea mume wake. Anafika mpaka hapo alipo mume wake, anaweka maji hapo chini. Baada ya kuweka maji chini, Daniel anatumia ujanja kumtoa mke wake hapa. Anamwambia, hebu nenda kaniangalizia soda kwenye friji pale. Binti anaenda chapo. Anapoenda kuangalia soda kwenye friji, jamaa anambadilishia maji. Anachukua maji yake anaweka huku, yake anaweka huku, hataki kumpoteza ndugu yake. Baada ya binti kurudi, anaonekana mshikaji anamwambia hakuna pale soda hamna. Jamaa anakunywa maji. Bidada alafu muona anakunywa maji anafurahi kinoma, anasema mpango wangu unaenda kukamilika. Baada ya sekunde kadhaa, jamaa anajifanya kama analegealegea akajitupa chini kama amekufa. Basi wanafurahi hapo, anatabasamu na nini, kumbe mshikaji anamchora tu. Jamaa bidada anafurahi. Ah, wow, unaenda kuwa tajiri sasa. Jamaa anamwambia hongera sana, hongera madam. Jamaa anagonga gonga meza. Hehe. Sijafa. Ulizani nimekufa. Bidada anashtuka kinoma yani. Huu ni mchezo gani? Anamwangalia. Bidada anamwambia, mbona nilikuamini sana? Jamaa anamwambia, mbona nilikuamini sana? Na kwa nini unanifanyia hivi? Uaminifu wangu uko wapi sasa hivi? Bidada anajigonga gonga tu. Mimi unajua, jamaa naye anamwachia hapa. Anamwambia hivi, ulizani kwamba mimi naweza nikamsaliti ndugu yangu kwa ajili yako wewe? Siwezi nikamsaliti ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Basi bidada anaanza kumbembeleza, unajua ndugu yako huyu, ndugu yako ndo amenishawishi, ndugu yako ndo. Mara ghafla polisi wanakuja, inaonekana walipigaji polisi wanakuja kumbeba mdada na wanaondoka naye.
Stori inaisha kama hivi. Eh bwana, nikukumbusha kwamba hapa ni Voca Simulizi. Kama umependa story hii hakikisha una subscribe, angalia chini ya hii video, gusa neno subscribe, gusa alama ya like, kisha nenda kwenye comment niambie muda huu unanitazama ukiwa wapi.